Kikundi cha kina mama wanaojihusisha na biashara ya miraa wameandamana katika mji wa Marsabit wakilalamikia kile wanachodai kuwa ni kutotekelezwa kwa ahadi walizopewa na serikali ya kaunti ya Marsabit. Kina mama hao wanaitaka serikali ya kaunti kuhakikisha kuwa usawa na ujumuishi katika mipango inayowahusu wafanyabiashara wa miraa. Wanadai kuwa hafla ya uchangishaji fedha iliyopangwa na serikali ya kaunti ikiongozwa na gavana wa Marsabit Mohamed Mahmud Ali inawanufaisha wanawake wachache huku wengine wakitengwa. Waandamanaji hao sasa wanamtaka gavana kusitisha mara moja uchangishaji huo wa fedha na kuitisha mkutano wa pamoja utakaowajumuisha wanawake wote wanaofanya biashara ya kuuza miraa.
Sisi tuko kwa upande gani? Kwa sababu kuna kwa ile grupu ile ingine hawa wanataka kufanyia hawa harambee, na hiyo harambee ilikuwa imeshikanishwa kwa sababu yetu yote, grupu yetu yote mbili. Sasa na gavana alikuwa amekubali. Sasa kulingana vile alikuwa amekubali, baadaye sisi tuko kuona ya kwamba grupu yetu hawezi kuwa ndani, ndio sasa ilitufanya sisi tutoke kwa maandamano siku ya leo.
Ni kwa sababu ya kuachwa nje, akina mama hao wameamua leo watatoa sauti yao ili wasikike.
Tunataka usaidizi na upande yote. Mahali kuna ugomvi haitapatikana amani, hakuna. Lazima tufanyiwe tukiwa separately. Grupu yetu ni tofauti, nyingine ni tofauti, na sisi tuko na certificate, tuko na account yetu, ifanyiwe kwa hiyo account.